Kibu Dennis Prosper amerejea kikosini na ameanza kuitumikia Simba yake hivi hivi leo. Kibu Dennis aliondoka akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini aliondoka kwa namna isiyofuata taratibu ya Simba Sports Club. Na sisi tulikuwa tunamtambua kama mtoro kazini kwa sababu hakuondoka kwa misingi. Amerejea, amejiunga na timu na amezungumza na mwalimu, na mwalimu amemkubali kumjumuisha kwenye mipango yake, na ndio maana hii leo unamuona mazoezini. Lakini sisi kwetu kama utawala bado tunamtambua Kibu Dennis kama mtovu wa nidhamu. Yaani kurejea kwake mazoezini hii leo hakuondoi ya kwamba alivunja taratibu zetu sisi kama Simba Sports Club. Na kwa mantiki hiyo lazima tumchukulie hatua za ndani ili kukomesha kabisa vitendo hivyo na kuwakumbusha wachezaji kuheshimu mikataba yao na kuwakumbusha wachezaji kufuata misingi sahihi wanaopaswa kufuata ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hili sasa linabaki la ndani, sisi na Kibu Dennis lazima tumchukulie hatua ili kuwakumbusha na wengine kwamba hii ni taasisi ina misingi yake, na kumkumbusha na yeye mwenyewe kwamba anapaswa kuheshimu taasisi, na siku nyingine anapohitaji kufanya jambo lake anapaswa kuwasiliana na viongozi wampe baraka zake aende kwenye jambo lake. Na ni vyema wachezaji wa Simba wakaelewa ya kwamba sisi hatuna tatizo na mtu anapohitaji kuondoka, ili mradi ukafuata sheria tunakufungulia milango unakwenda. Lakini kwa hiki ambacho alikifanya hakikubaliki na lazima hatua za kinidhamu za ndani zichukuliwe. Lakini wakati hayo yakiendelea, mchezaji anarejea kwenye mkataba wake na anaendelea kuutumikia mkataba wake. Ayub Lakred ni majeruhi, aliumia tukiwa pale Misri, na baada ya timu kurejea hivi sasa yupo katika vipimo ili tuweze kung'amua ukubwa ama udogo wa majeraha yake. Lakini kwa kuwa Simba Sports Club haina muda wa kusubiri, tukaamua kuingia sokoni kwa haraka na kumchukua Musa Kamara. Musa Kamara ataendelea ama ataingia kuanza kufanya kazi yake wakati tukisubiri hatma ya Ayub Lakred. Ayub Lakred ana mkataba na Simba mpya, amesaini msimu huu na lazima tumpe muda tumwangalie anaweza kurejea kwa muda gani uwanjani. Sasa wakati tunasubiri Ayub Lakred aweze kurejea uwanjani, lazima maisha mengine yaendelee, kwa sababu tuna Simba Day, tuna ngao ya jamii, na tukitoka hapo tuna mechi za Champions League. Kwa kama itaonekana Ayub Lakred anahitaji muda mrefu zaidi kukaa nje ya uwanja, maana yake ni kwamba sisi hatuna pressure tena. Tayari tuna Musa Kamara, tuna Ali Abel Hussein, tuna Abel Hussein, tuna Ali Salim. Majibu yakija kwamba Ayub anarejea uwanjani muda mfupi ujao, maana yake anakuja kukutana na magolie wengine, maisha yanaendelea. Musa Pinpin Kamara, mlinda mlango kutoka Horoya ya Guinea, ni mzaliwa wa Guinea, umri wa miaka 25. Ni mlinda mlango mpya wa Simba Sports Club, ni kijana mdogo mwenye uwezo mkubwa, mwenye maarifa ya hali ya juu. Ni mlinda mlango ambaye tumemchukua kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye safu yetu ya goalkeeping. Imani yetu ni kwamba ni mlinda mlango ambaye atakuja kufanya makubwa ndani ya Simba kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, uzoefu aliokuwa nao kwenye soka la Afrika. Hii maana yake ni kwamba tunazidi kuimarisha nguvu zaidi kwenye eneo la goalkeeping. Ukiangalia magolikipa wetu hivi sasa, huwezi kujua ama kusema nani namba 1, nani namba 2, nani namba 3 kwa sababu ya ubora waliokuwa nao makipa wote ambao tuko nao hivi sasa. Na hii ni ishara kwamba tumedhamiria kufanya makubwa hasa kwenye eneo hilo la goalkeeping. Litambulisha hii leo bendera kubwa ya Simba Sports Club, ambapo hizi bendera ziko tano, zimetengenezwa na mdau wa Simba Sports Club Bwana Lampard Electronics. Kazi ya bendera hizi tano kesho zitazunguka ama zitazungushwa uwanja mzima wa Benjamin Mkapa. Maana yangu ni kwamba bendera hizi, jukumu letu wana Simba, zitakuwa zinapita juu.
Kwa hiyo ikipita hiyo bendera mwana Simba, kazi yako ni kuiruhusu ipite, alafu mwingine anayepokea zinazunguka uwanja. Usiichukue hiyo bendera ukajifunika, sio kazi yake ya msingi. Kazi yake hiyo msingi ni bendera itembee, izunguke ili watu waone naksh naksh za Simba Day. Jambo la msingi ambalo ningependa kuambia wanasimba ya kwamba mageti ya Benjamin Mkapa yatafunguliwa kuanzia majira ya saa 2 asubuhi na burudani zitaanza kurindima kuanzia saa 4 asubuhi katika uwanja Benjamin Mkapa. Maana yangu ni kwamba yoyote atakayeingia uwanjani kuanzia saa 4 asubuhi atakuta tayari uwanja umechafuka burudani, watu wanaanza kula ngoma za hapa na pale, na tuna ma DJ wa viwango vya juu mno, 5 stars DJs ambao kazi yao itakuwa ni kuwarusha na kuwaburudisha wanasimba. Yaani ukiingia uwanjani saa 4, saa 5 unakuta watu tayari wamesha vaibika, yaani watu tayari wameshapagawa kwa raha. Na nisisitize wanasimba kwa kuwaomba tujitahidini sana kuwahi, kwa sababu burudani ni za kutosha. Lakini tangazo muhimu ambayo ningependa kuwaambia wanasimba ya kwamba yoyote ambaye hajamkatia tiketi mtoto wake basi asije naye uwanjani. Viti, tiketi zimeuzwa kulingana na viti. Maana yangu ni kwamba mtu mmoja kiti kimoja. Kwa hiyo kama ulikata tiketi moja, basi hiyo inakuruhusu wewe pekee kuja uwanjani. Kama ulitaka kuja na wanao ama mwanao, ulipaswa kumkatia tiketi. Kwa hiyo itakuwa na kazi ya kuzunguka uwanja mzima. Ziko bendera 5. Kwa hiyo ukiona bendera hii imefika, usiichukue ukajifunika nayo, uitembeze. Kwa hiyo wakati napita juu angani, ikikufikia mpaka mwisho, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kesho bendera hizi kubwa 5 zitasambazwa uwanja mzima, na kila mwana Simba atakuwa na jukumu la kuipitisha bendera inatembea. Ni bendera ya Simba yenye ubaya ubwela ndani yake. Kwa sasa mafundi wako hapa uwanjani kwa ajili ya kupamba uwanja na kutengeneza uwanja kuonekana kwenye taswira ya Simba Sports Club, lakini vile vile kupamba uwanja ili uwanja wote uwe mwekundu, lakini vile vile watu mbalimbali wakiendelea na shughuli mbalimbali za maandalizi kuelekea katika tamasha letu. Kikosi vile vile kimefanya mazoezi asubuhi ya leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa kesho dhidi ya APR. Kila kitu kimekamilika kwa upande wetu kama Simba Sports Club, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba mageti ya uwanja wa Benjamin Mkapa yatafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi. Maana yake ni kwamba yoyote atakayehitaji kuingia uwanjani muda huo ataruhusiwa, na burudani zitaanza rasmi kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Burudani kwa maana ya kwamba ma DJ wataanza kuwarusha wanasimba kuanzia saa 4 asubuhi. Watu wataanza kuifurahia Simba yao kuanzia saa 4 asubuhi, na kutakuwa na mfululizo wa matukio kadha wa kadha ya kuwaburudisha wanasimba. Maana yangu ni kwamba mtu atakapoingia uwanjani atakutana na burudani, yani hatoingia uwanjani akapoa. Mtu akiingia uwanjani kuanzia mida hiyo ya saa 4 atakutana na burudani ya kwenda na kila kitu kitakuwa safi kweli kweli. Nachukua nafasi hii kuwaalika rasmi wanasimba. Zoezi la kwanza la kununua tiketi limemalizika, limebaki zoezi la pili la wao kuja uwanjani. Tayari matawi kutoka sehemu mbalimbali yameshaanza kuwasili. Matawi kutoka Mbeya wamewasili alfajiri ya leo, wengine wako njiani hivi sasa na wengine wanategemea kuanza safari mchana wa leo, usiku wa leo. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu wafike salama, kesho waje waifurahie Simba Day yao.